Naam, tuko nyumbani kwa marehemu ALOYCE WILSON ambaye tukio lake ni la kusikitisha sana, tukio la mauaji ambapo tunaona matanga yakiwa yanaendelea. Na ALOYCE ni kijana ambaye alitoweka nyumbani kwao Jumamosi akiwa na wenzio akiwa wameelekea harusini kwa rafiki yao, lakini baada ya kutoka harusini usiku mwingi walirudi mazingira haya ya nyumbani. ALOYCE hakuingia nyumbani kwao. Saa 6 saa 7 akapokea simu iliyomtaka atoke aelekee Sinza. Hakuonekana tena mpaka familia yake ilipopata taarifa saa 7 ya mchana ya siku ya Jumapili kwamba ALOYCE yuko kituo cha polisi. Baada ya kufuatilia wakaambiwa kwamba yupo katika hospitali ya Sinza Palestina akiwa na hali mbaya sana. Mama yake mzazi alipofika hospitali pale akaambiwa kwa bahati mbaya mtoto wake tayari amekwisha pelekwa Mloganzila kwa sababu hali yake ni mbaya sana. Bila kufahamu nini chanzo cha tatizo hilo, mama akajitahidi kuhakikisha anafika hospitalini Mloganzila, akamkuta kweli kijana wake akiwa katika hali mbaya, amevunjika mikono na miguu na amepigwa sana sehemu za kichwa, akiwa amepigwa hana fahamu kabisa. Baada ya kuhangaika kuhakikisha kwamba anapatiwa matibabu na baba yake baadaye alikuja kuungana na mama mtu, wakahakikisha wanakamilisha taratibu za mtoto wao kutibiwa mpaka inafika usiku, mtoto wao akiwa wamemwacha ICU, wakarudi nyumbani. Siku ya asubuhi ya siku ya Jumatatu walipofika tena hospitali wakakuta hali ya mtoto wao ni mbaya zaidi walivyoiacha jana, akiwa bado hana fahamu, lakini hata zile mashine zinazomsaidia kupumua zikiwa hazifanyi kazi. Madaktari wakawataka wamtafutie mtoto chakula warudi tena mchana. Waliporudi mchana, ndipo baba akaitwa kueleza ukweli kwamba mtoto wake alikuwa amekwisha fariki tangu asubuhi. Walikuwa wanatafuta namna ya kumueleza, ila tu wanaomba kwamba yeye kama baba alibebe na atafute namna gani atafanya ili mradi wafike nyumbani aweze kufikisha taarifa hizi kwa familia wakiwa nyumbani. Baba alijikaza, alijitahidi. Baada ya kufika hapa ndipo alipolifikisha hilo kwa familia akiwemo mama pamoja na ndugu wengine. Baada ya kupokea taarifa hizi ndipo baba alipotaka kufahamu nini chanzo hasa cha kifo cha mtoto wake ALOYCE. Na hapa tunaye baba mzazi wa ALOYCE, Mzee Wilson. Tunaweza kuzungumza naye ili kufahamu undani zaidi wa tukio cha kifo cha kijana ALOYCE WILSON.
Cornelius, what's wrong?
Boss, it has been a while now since you transferred me from Tanzania to UK. But the problem ni kwamba nashindwa kupata habari na matukio ambayo yanaendelea katika nchi yangu kwa wakati. So ndio nimefanya niko huko lakini sijui kinachoendelea nyumbani. So I have no other solution. Labda niresign. Acha kazi.
Acha maneno. No need to resign. The solution for you is Global App.
Global?
Come, I show you.
Kwa hiyo nikiingia Play Store download Global App, naweza kupata habari, Global TV, Global Music, magazeti pamoja na hadithi.
Mtazamaji wa Global TV Online anataka kufahamu hasa ilikuwaje Jumamosi mpaka ikatokea ALOYCE hakulala nyumbani.
Jumamosi kulikuwa na tukio la harusi. Mwanangu alienda kwenye harusi na watoto wenzie. Yule kijana jirani yetu alikuwa anaishi hapa maeneo ya estate hapa, waliwapa kadi ya mwaliko ili wahudhurie kwenye harusi. Walitoka wote vizuri na wakarudi wote vizuri. Kupitia maelezo ya watoto wa jirani zangu, alifikia kule na alinieleza kwa kifupi, kwa sababu wakati naenda, wakati wa kurudi nitalala kwa majirani zetu hapa ili nisiwasumbue nyinyi wazee, mnaamka mapema sana saa 11 alfajiri, nisiwasumbue usiku. Basi na kweli kitendo hicho alikifanya, alienda kulala kwa jirani, alifikia kwa jirani yangu. Kupitia maelezo ya jirani, watoto wa jirani zangu wanieleza hivi, mtoto kweli tulifika naye hapa, lakini baadaye alipigiwa simu na rafiki yake. Sasa yule mtoto wa jirani hakumjua rafiki yake ni nani, lakini wakati anamwambia ni twende, yule mtoto wa jirani yangu alikataa, akasema ni usiku, twende labda kesho. Lakini yule mtoto wa jirani yangu akaenda kuchukua Chaji kule juu, alipanda juu chumbani kwenda kushusha kuleta chaji ya simu. Aliporudi kushuka chini kukuta ALOYCE hayupo mwanangu, akawa amekuta hayupo. Akafungua mlango kumcheki nje ili amuone labda yuko around nje, hakumuona. Akabidi arudi huyo kijana jirani yangu, akarudi ndani. Aliporudi ndani akapanda juu kwenda kupumzika, kulala. Kesho sisi asubuhi tukaenda kanisani, tunajua mtoto wetu yupo mzima na hakuna tatizo lolote. Basi asubuhi kupitia maelezo ya kijana wa jirani yangu, alipigiwa simu na mwendesha bajaji, yule mwendesha bajaji anamwambia kwamba yule rafiki yako ALOYCE nilimkuta pale Sheli akipigwa. Akipigwa kwa sababu gani? Sijui, alikuwa jamaa amevaa uniform za jeshi la polisi la magereza, akimpiga marungu kuanzia kichwani mpaka na miguu na mikono, mwili wote unatoka damu. Nikajiuliza, ni polisi gani wa ujasiri gani na amesomea wapi? Sheria ipi inamruhusu binadamu Mtanzania umpige kwa kiasi hichi? Asilimia karibu 98 ameumizwa, miguu yote iko imevunjika, mikono yote imevunjika, mpaka kichwa, fuvu la kichwa limebonyea, limeingia ndani. Ni polisi gani huyu? Askari wa magereza wapi? Kwa kweli iliniumiza moyo, nikatoka hapo ninatetemeka kweli kweli.
Pole sana baba.
Asante, asante sana mwandishi wa habari. Kwa kweli inasikitisha sana. Yaani nikamuuliza daktari, sasa nifanyeje hapa daktari ili mwanangu nimuokoe? Akasema niachie sisi, amefika kwenye upande wa madaktari tutamfanyia matibabu. Akanitia moyo.
Mama yake alikuwa katika hali gani kwanza?
Mama yake alikuwa na huzuni mkubwa sana, ndio yeye alikuwa ametangulia, alikuwa hana nguvu. Yaani kuja huku tulirudi jioni saa 2:30 saa 3 tukafika nyumbani, hakula chakula chochote na ameshinda njaa. Tumetoka saa 11 hatujanywa chai, akalala na njaa na hakulala, anamuombea mama mwanaye, lakini mwanaye alikuwa ameumizwa kweli kweli, sababu miguu ilikuwa haitambuliki. Haitambuliki. Nashangaa sana ni askari gani huyo, hana huruma na mwana.
Mlipofika hospitali siku ya pili ambayo ni Jumatatu sasa, mlikuta yuko katika hali gani na nini kilifanyika?
Jumatatu tulipofika pale saa 12:30 pale hospitali wodini, ni wodi namba 2 ICU, tukakuta zile mashine kwa kweli ninaambiwa yule pale. Nilipoingia si unavaa magwanda yale na kuvua viatu, nikavaa magwanda ya ICU, nikaingia kwenda kufesi moja kwa moja kwa mwanangu. Nikamkuta mwanangu ana hali ile ile inazidi kuzorota, kushuka chini. Macho yangu ikanipeleka kuiangalia zile mashine zinavyofanya kazi. Nikaziangalia mashine hazifanyi kazi kama za watu wengine. Kwa sababu nilikuwa na balance, niangalia mtu ya mgonjwa mwingine naangalia na mwanangu. Ya mgonjwa mwingine ilikuwa inacheza mpaka mwisho, ile mistari ile ya mawimbi. Ina maana kama moyo unafanya kazi, ina maana zile mawimbi zitakuwa zinacheza. Zilikuwa zifanye kazi, zimesimama, zinashtuka tu inarudi, inakuwa kimya. Inashtuka, nikaangalia temperature ya moyo, ile pressure ya moyo kama inafanya kazi vizuri. Nikaiangalia iko chini kabisa, chini ya 45 kwa 27. Nikamuuliza daktari, nikabidi nirudi kwa daktari kuomba msaada ili anipe mnyambulisho wa kujua inamaanisha nini hii 45 na 27 inamaanisha nini. Akaniambia ni moyo, yani mapigo ya moyo yako chini. Yako chini. Akaniambia tangu saa 8 anaipush ile pressure ipande, imekataa. Nikauliza kwa undani zaidi, nikamuuliza sasa dawa gani inatakiwa ili niweze nikainunue kokote hapa Tanzania kama kwenye mafamasi. Akaniambia dawa zote zipo, ndio hizi tulizomtumia, tulizomtibia. Sasa nikasema sasa ni jitihada gani sasa zitaleta mabadiliko hapa ili pressure ipande? Akasema baba, daktari ananiambia tumuombe Mungu. Aliposema nimuombe Mungu, nikasema basi kweli hali hii sio nzuri.
Naam, taarifa za kifo cha kijana wako ulizipokea siku gani na katika mazingira gani mpaka wakaamua kukwambia sasa ALOYCE amefariki dunia?
Taarifa nilizipokea kupitia kwa daktari mchana saa 6. Nikaambiwa mtoto wako, kwanza nilipofika saa 6 Tunapeleka ule mchana wa Jumatatu.
Mchana wa saa 6 wa Jumaa ngapi?
Mtoto wangu alipelekwa Jumapili Mloganzila, akalala kule. Jumatatu yake asubuhi saa 12 tukaambiwa tulipomwona hali yake temperature imepungua, pressure imepungua, tukaambiwa kuboost labda, kumbe daktari anatutia moyo tu, tukapike nani mtoli, tumletee mtoli labda itasaidia kuongeza kupandisha pressure ya yule mtoto wangu. Tukarudi nyumbani kuja kutengeneza mtoli. Saa 5:30 tukapanda, tukaendesha gari kwenda kule. Saa 6 na robo tuko Mloganzila. Tukapanda juu ICU na chupa yetu ya mtoli. Tukaambiwa tulikuwa wengi, sio wagonjwa, kwa maana ni holu la watu wengi, wagonjwa wengi. Tukaambiwa watu watatu, watu wawili tu mbabake, wengine mje saa 10. Tukasema hapa kuna shida. Moyo wangu ukasema hapa kuna shida. Basi sisi tukabaki. Baada ya dakika ngapi tukaitwa. Nikaitwa wa kwanza ni mimi. Mzazi wa ALOYCE, nikasema nipo, njoo. Nikaingia ndani. Nikawakuta daktari yupo na daktari na wako wawili. Wakaniambia baba, nikataka nichukue ile magwanda makoti nivae, wakaniambia subiri kwanza, kaa kwanza hapa. Yule daktari mmoja mwingine akaanza kunitia moyo ili kunitoa katika ndani ya mshtuko. Akaanza kuniambia sisi wanadamu ni watu wa kupita tu, wote tunaondoka muda wote, hakuna mtu yote anaweza akaishi, wote kuna siku zake zimehesabika. Na baba, kusema hayo baba, usiumie sana moyoni. Mtoto wako tumejitahidi sana kumuokoa, lakini kwa sasa Mungu amemchukua. Pole sana baba. Basi nikasikitika, ni machozi kweli yalinitoka. Sikutegemea nitapewa hizo taarifa. Lakini nilitoka na imani hiyo mtoto wangu akasema natoka hiyo saa 2, saa 1 asubuhi. Nilikuwa na jibu nilitegemea nitayapata hayo. Kwa kweli niliumia sana, nikatoka nje, nikabidi sasa moyo wangu sasa nitamwambiaje mke wangu nyumbani hapa Muhimbili hapa Mloganzila, kwa sababu tuko wote na tumekuja wote, ili turudi nyumbani tutarudije? Ikabidi sasa nitumie ujasiri wa kutengeneza maneno ya uongo ili tufike salama. Na sisi tumepotewa kweli na mtoto wetu, lakini bado tuna watoto wengine tunatakiwa tuwalee. Basi tukarudi, tukamwambia mama, daktari amenisihi turudi tu nyumbani, anafanywa process ya kupelekwa kwenye nani theater kufanywa operation ya kichwa, itachukua masaa mengi. Masaa mengi tumeambiwa kwenye akianza saa hizi akiingizwa inachukua mpaka saa 4 usiku. Ni vizuri sisi turudi asubuhi kesho alfajiri saa 12 tumeshafika hapo. Moyo mke wangu akajitia moyo na kweli tukaingia kwenye gari tukaanza kurudi. Tukarudi tukafika hapa nyumbani. Tukakaa kama dakika 10 hivi, inabidi sasa niseme ukweli sasa. Mama ALOYCE, neno lile nilikwambia hospitali kama mtoto wetu anapelekwa theater kufanyia operation si la kweli. Ilikuwa ni lugha tu ya kumwambia mama tufike nyumbani vizuri, tukiwa na nguvu zetu, tusiwe na huzuni sana, lakini mtoto wetu hayupo duniani.
Sawa. Sasa baada ya kufahamu tayari kwamba mtoto ameshafariki, ulifanya nini ili kujua chanzo cha kifo cha mtoto wako? Kwa sababu umesikia tu kwamba askari polisi alimpiga askari magereza, alionekana akivaa magwanda. Je, ulifuatilia kujua nani amefanya hivyo na kwa nini amefanya?
Nilibidi sasa, kwa sababu wale watoto wa jirani tulikuwa nao baadhi, sio yule aliyepigiwa simu akatoa taarifa mpaka akawapa taarifa nani wadogo nani vijana wenzake, hakuwepo. Inabidi sasa nimtafute yule kijana nimuulize kiundani ili kuwaje. Kijana kweli alikuja akanipa story yote ya kusema tulikuja tulirudi wote, yeye akapigiwa simu na rafiki yake, mimi nikapanda juu kuchukua chaji nikamkuta ameondoka. Halafu saa 2 asubuhi nikapigiwa na rafiki yangu, na yeye kijana alikuwa anaendesha bajaji kituo kimoja nadhani, kwa sababu wanafahamiana. Akamwambia yule rafiki yako wa bajaji nani, huyo rafiki yako fulani ameumizwa, alikuwa nimemkuta pale sheri anapigwa. Nani yule ALOYCE.
Sasa yule askari akamwambia atampeleka kituo cha polisi, yeye ni askari magereza kweli, alikuwa amevaa ma uniform, anampeleka nani kituo kidogo cha polisi cha Kibangu. Ha? Sasa huyu unamfahamu? Anasema ninamfahamu na jina analo, ninamjua, anapaki wapi? Akanieleza. Sema haya. Basi mimi kwa sababu ilikuwa jioni usiku na watu ndo wanakuja, bidi nitulie moyo, niupige konde moyo, utulie, nipokee ndugu zangu, nikawapa zibidi niwape taarifa ndugu zangu ili waje tushirikiane na hii msiba kwa wote. Basi kesho yake tukafaiti sasa kwenda kuripoti polisi.
Na mlikwenda kuripoti kituo gani cha polisi? Nini kilifuata baada ya kutoa taarifa polisi?
Ya kituo cha kwanza tulianzia kituo cha polisi cha mla nani pale alipopelekwa, tumpate yule mtu, yule askari. Akaniambia faili la hapa liko Mabatini. Tukaenda Mabatini kwenda kutoa ripoti, kwa sababu kule pale ni kituo kidogo hakikai mafaili. Tukaenda kituo nani pale tukapokelewa na ni charge, tukatoa maelezo pale na faili ilikuwa nimefika, tukapewa maaskari wawili, kwa sababu tukio limetokea pale nani pale Puma Shell Superstar tu, maaskari wakatuambia tuanzie pale.
Na baada ya kufika pale, kuna chochote ambacho mlikipata ambacho kinaweza kikafungua njia chanzo cha kifo cha ALOYCE?
Pale maaskari walijitambulisha, wakaonyesha, wakamuuliza yule pump attendant, akamwambia ngoja nikupeleke kwa supervisor, wakapelekwa pale. Supervisor akasema mimi hili siwezi kulijibu, ngoja niwapeleke kwa manager. Akatupeleka kwa manager. Manager akaulizwa kuulizwa lile tukio ya Jumamosi, unazo taarifa? Kweli alikiri, akasema kweli alinazo taarifa. Wakati wa tukio linafanyika alipigiwa simu na supervisor wake kumpa taarifa hizi za kupigwa mtu pale ofisini kwake.
Na kitu gani ambacho uliweza kukishuhudia kwenye CCTV camera kuhusiana na tukio la kijana wako?
Kwanza nilimtambua mwanangu, nikamuona na ule mpigaji akipiga, nikiona na watu wakishuhudia, watu wa pump attendant na maaskari wawili walinzi wa pale wanaolinda ile Shell ile Puma, na watu wengine, watu kama saba niliwahesabu walikuwa wamekaa kikundi wakishuhudia kipigo.
Na katika hao wote hakuna aliyepatikana yeyote labda akaulizwa kwa nini wakati tukio linaendelea hawakufanya chochote kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha ya ALOYCE kwa wakati ule?
Waliulizwa pump attendant na wao walitoa maelezo yao wakisema kweli tuliona, tulifanya juhudi ya kumwambia kwa nini unampiga mtoto huyu amekukosea nini? Akamwambia mimi ni askari, akaonyesha kitambulisho chake na akaamua sasa, wakati anampiga alikuwa amevaa kiraia, akaamua sasa kuvua zile nguo zake za kiraia, akavaa uniform za polisi wa magereza.
Pole sana kwa tukio ambalo limetokea, lakini labda unaweza kitu gani ambacho unatamani kitokee ukizungumza na Global TV Online, kama yeyote ambaye ataitazama na mamlaka, unatamani nini kifanyike ili kuhakikisha labda nafsi yako kama mzazi inaweza ikasema angalau ingawa mwanangu amefariki, lakini hiki kikifanyika moyo wangu utakuwa safi.
Mimi naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu Dr. Joseph Magufuli anisaidie ili tatizo la mwanangu kupigwa na askari, kwa sababu askari ni chombo kikubwa sana tunachokitegemea hapa Tanzania. Kikatiba kimo inatusimamia sisi raia na mali zetu. Sasa nashangaa askari huyu kumpiga mwanangu paka anazirai, paka anapelekea kifo chake. Sasa naiomba serikali inisaidie kufuatilia mwenendo huyu askari wa magereza kumpiga mwanangu.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.